Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Toka mwishoni mwa mwaka huu 2022 na tayari sasa hivi kumekuwepo na takwimu mbalimbali juu ya wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye digital platforms tofauti tofauti, na hata wasanii mbalimbali wa kimuziki ambao wameweza kumiliki vizuri mwaka huu 2022 upande wa kuzungumziwa kwenye muziki pamoja na mafanikio. Sasa Top Charts Africa nao wameweza kuachia list ya wasanii 22 bora ambao wameweza kufanya vizuri sana kwa mwaka huu 2022 hasa kwa hapa Afrika. Top Charts Africa wameweza kuzingatia vitu muhimu ikiwemo wasanii ambao wameweza kuhusu, yani wasanii hawa 22 ambao wamefanya vizuri ama wasanii bora kwa mwaka huu upande wa kufanya vizuri sana kwa kazi zao za kimuziki ama albums, kushiriki pamoja na kushinda kwenye vinyang'anyiro vikubwa sana vya tuzo mbalimbali kwa hapa Afrika na nje ya Afrika, kusold out kwenye show husika, yani ya msanii pekee, ama kushiriki kwenye matamasha makubwa ya hapa Afrika na nje ya Afrika, na hata global endorsement, na sio hivyo tu, kufanya vizuri kimuziki kwa muda wote. Sasa tukianza na nafasi ya 22, Master KG ameweza kuhusu hapa kushika nafasi hiyo na nyimbo ambazo zimeweza kutajwa za msanii huyu kama ni top songs hapa ni Sofa Silanan pamoja na Uthando. Nafasi ya 21 ni So King, huyu ameweza kushika nafasi hiyo huku nyimbo ambazo zimetajwa kufanya vizuri zaidi za msanii huyu ni Balada akiwa na Niska pamoja na Bala, huyu akiwa na Kenji. Nafasi ya 20 ni Zuchu, msanii kutokea hapa nchini Tanzania. Huyu ameweza kuhusu kwenye hii listi kwa nafasi hiyo, huku nyimbo ambazo zikitajwa kufanya vizuri ni Mtasubiri ambayo ipo na Diamond Platnumz pamoja na Kwikwi. Nafasi ya 19 ni Victon, huyu amehusu hapa kwenye nafasi hiyo pamoja na nyimbo mbili ambazo zimetajwa kuwa ni kali kama Soweto hii akiwa na Tempo pamoja na Apollo. Buju ameshika nafasi ya 18 kwenye hii listi, ametajwa huku nyimbo ambazo zimetajwa kufanya vizuri za msanii huyu ni pamoja na Kilometa akiwa na Zelensky pamoja na Finesse ambayo yupo na Fears. Black Sherif, msanii huyu ameshika nafasi ya 17 na kwenye hii listi sasa nyimbo ambazo zimetajwa kufanya vizuri kwa mwaka huu ni Kwako the Traveler pamoja na Konongo Zongo. Nafasi ya 16 ni Tiwa Savage ameingia kwenye listi pamoja na nyimbo mbili ambazo zimetajwa kuwa ni bora kwa mwaka huu ambazo ni Loaded ambayo ipo na Asake pamoja na Noah Hall ambayo ni Wonder Banton. Nafasi ya 15 ni Fears. Fears amehusu hapa na Finesse ambayo ipo na Buju, lakini pia Electricity ambayo ipo na Davido. Nafasi ya 14 ni Ruger amehusu kwenye hiyo nafasi pamoja na nyimbo mbili ambazo zimetajwa kuwa ni kali za msanii huyu kama Asiwaju pamoja na Girlfriend. Nafasi ya 13 ni Omah Lay amehusu kwenye hiyo nafasi huku nyimbo ambazo zimetajwa kuwa ni kali ni Attention akiwa na Justin Bieber pamoja na Woman. Nafasi ya 12 ni msanii Davido amehusu kwenye hii list ya wasanii 22 bora huku nyimbo kali za msanii huyu ambazo zimetajwa hapa ni Stand Strong pamoja na Baddest Boy ya Skiibii. Ayra Starr ameshika nafasi ya 11 kwenye hii list na nyimbo zake ambazo zimetajwa kufanya vizuri zaidi kwa mwaka huu ni Rush pamoja na Overloading ya Mavin Records. Nafasi ya 10 ni Diamond Platnumz na kwenye hii listi ameshika nafasi hiyo huku nyimbo ambazo zimetajwa kwamba zimefanya vizuri sana ni Mtasubiri ya Zuchu, lakini pia Why. Oxlade ameshika nafasi ya 9 huku nyimbo ambazo zimetajwa kufanya vizuri kwa mwaka huu za msanii huyu ni Kulosa pamoja na Want You. CKay amehusu hapa pamoja na Emiliana pamoja na Watawi. Fireboy DML ameshika nafasi ya 7 huku nyimbo ambazo zimetajwa kufanya vizuri ni Peru ambayo yupo na Ed Sheeran pamoja na Bandana akiwa na Asake. Kizz Daniel ameshika nafasi ya 6. Nyimbo ambazo zimetajwa kufanya vizuri kwa mwaka huu za msanii huyo ni Buga akiwa na Tekno pamoja na Kaf. Tems ameingia kwenye hii listi kwenye top 5 ameshika nafasi ya 5 huku nyimbo ambazo zimetajwa kufanya vizuri ambazo ameshiriki msanii huyu ni Wait For You single ya Future, lakini pia No Woman No Cry single ambayo ni soundtrack album ya Wakanda Forever. Wizkid Air ameshika nafasi ya 4. Nyimbo ambazo zimetajwa kufanya vizuri za msanii huyu ni Bad to Me pamoja na Call Me Everyday single ya Chris Brown. Asake ameshika nafasi ya 3 kwa nyimbo ambazo zimefanya vizuri za msanii huyu kwa mwaka huu ni PBUY pamoja na Sangba ambayo yupo na msanii Burna Boy. Nafasi ya pili ni Rema. Rema mahusu hapa pamoja na nyimbo mbili ambazo ni kali. Version ya kwanza Calm Down pamoja na version ya pili ya Calm Down ambayo yupo na Selena Gomez, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Burna Boy mahusu hapa pamoja na nyimbo mbili ambazo zimetajwa kuwa zimefanya vizuri sana za msanii huyu kutokea kwenye library ya muziki wake kama Last Last pamoja na For My Hand ambayo yupo na Ed Sheeran. So hii ni listi kamili ya wasanii bora 22 ambao wameweza kufanya vizuri sana kimuziki kwa hapa Afrika kwa mwaka huu 2022 kwenye mataifa mbalimbali. Hii hapa ni SNS Management.